Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Hongera kwa neema ya uzima, hongera kwa siku hii ya leo ya tarehe 30 ya mwezi wa 6. Ni Mungu ametutendea kwa ukarimu wake siku 30 za mwezi huu tumeuona, hata kama tumepita kwenye mambo mbalimbali, lakini bado Mungu amekuwa mwaminifu kwetu, ametutendea na kutushindia vita kubwa. Na natamani jioni ya leo tupate tu maombi kwa ufupi na tukumbushane mambo machache. Twende mbele za Mungu kwanza kwa shukrani. Baba wa utukufu, Mungu wa milele, wewe uketie mahali pa sifa palipotukuka, tunalibariki na kuliinua jina lako tukufu. Asante kwa neema ya uzima, asante kwa kibali ulichotupa, asante kwa kututetea kwa namna mbalimbali. Watoto wako umetushika, umetuvusha na hatari na mabaya mbalimbali ambayo adui alikusudia yatupate, lakini Mungu umekuwa mwema na mwaminifu kwetu. Asante kwa yote ambayo Baba umetukirimia. Asante Mungu mtakatifu, umetuvusha, umetutetea na kutupigania. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa uzima, asante kwa afya njema, asante kwa riziki za kila siku. Asante Mungu, tunakurudishia sifa na utukufu. Baba, jioni ya leo tunapoenda kusikiliza neno hili, tunaomba neema yako iwe pamoja na sisi, tuhekimishe, tufundishe, tuelekeze sawasawa na kusudi lako katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba toba na rehema mahali popote ambapo adui ana uhalali wa kutushtaki mbele zako, maana umesema dhambi zetu zimetufarakanisha na uso wako. Mungu, mahali ambapo Baba tumejitenga na uso wako, tunaomba damu yako ya utakaso ikatusafishe na kutuweka huru kinyume na mabaya yote, kwa damu na kwa jina la Yesu Kristo. Tuhesabiwe haki tena mbele za uso wako Mfalme. Tunakaribia kiti chako cha neema ili tupate msaada wa kutusaidia, maana tunakuhitaji wewe peke yako, pasipo sisi hatuwezi jambo lolote. Amen. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ni siku ya mwisho ya mwezi huu wa 6, nikaona tuzungumze machache haya kwenye kitabu cha Zaburi 92. Anasema neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lake, kuliimbia jina lako e uliye juu, kuzitangaza rehema zake asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku, kwa chombo chenye nyuzi 10 na kwa kinanda na kwa mlio wa kinubi, na kwa kuwa umenifurahisha Bwana, kwa kazi yako nitashangilia, na kwa ajili ya matendo ya mikono yako. Unaweza ukasoma hii Zaburi yote ya 92. Hakika ni jambo jema kumshukuru Mungu. Watu wa Mungu, tumepita kwenye mambo mbalimbali, tumesikia mengi, tumesikia vitu vingi vya kutisha. Kuna ndugu zetu tulikuwa nao, sasa hivi hawapo, wengine wamepata ajali, wengine wamepatwa na mambo mbalimbali, wengine wako hospitalini, lakini sisi Mungu ametutetea. Wengine wamesafiri hawakurudi, lakini sisi Mungu ameturehemu na kututetea na kutushika kwa mkono wa haki yake. Si kwamba ni wema sana kuliko hao wengine wote. Kwa hiyo ninachotaka nikukumbushe kuwa na moyo wa shukurani siku ya leo mpaka kuja kuifikia siku ya kesho, hata kugonga saa 6 za usiku, moyo wako ukae katika hali ya kumshukuru na kumwazimisha na kuliimbia jina lake, maana pasipo yeye sisi hatuwezi jambo lolote. Na jambo la pili ninalotamani nikukumbushe leo ni kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 32, Kumbukumbu la Torati 32, neno la Mungu linasema, sikilizeni enyi mbingu nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Sikilizeni enyi mbingu nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Mtu wa Mungu, jifunze kujinenea mema, jifunze kujitabiria wewe mwenyewe. Shahidi wa mambo yako ni wewe, nabii wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Jifunze kujinenea na kujitabiria wewe mwenyewe, usisubirie adui akakunenea. Kwenye kitabu cha Ayubu 28 mstari wa 22 anasema, uharibifu na mauti ukasema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Amesikia habari zake, habari za nani? Habari zako, habari za watoto, habari za kazi, habari za biashara, kwa masikio yake. Hawezi, uharibifu na mauti haviwezi kusikia kama hakuna aliyenena. Kwa hiyo ni ndicho maana nasema jifunze kusema wewe mwenyewe, jifunze kujinenea, uwe mtu wa kujinenea mema katika kinywa chako, uwe mtu wa kujibariki wewe mwenyewe, uwe mtu wa kujitamkia makubwa wewe mwenyewe. Usisubirie mtume na nabii au mchungaji au mwinjilisti. Wewe mwenyewe ndio nabii wa maisha yako. Tamka kile unatamani kiwe kwenye maisha yako. Tamkia watoto wako kile unatamani kiwe. Tamkia biashara yako, tamkia kazi yako, tamkia maisha yako. Jitamkie wewe mwenyewe kabla uharibifu na mauti umeisha, kabla hujasema. Hata kama unajua kuna maneno yalinenwa juu yako, wewe ndio wa kuyapangua kwa maneno ya kinywa chako. Na unaiambia mbingu, sikia maneno ya kinywa changu nami nitanena.
Mbingu na nchi zisikie, useme wewe mwenyewe. Ni mwezi mwingine wa saba tunauendea. Jinenee wewe mwenyewe, tamka nini unataka kiwe kwako, tamka nini unataka kitokee kwenye maisha yako, tamka nini unataka Mungu atende kwenye maisha yako. Tamka, tamka wewe mwenyewe, tamka ili Mungu asikie maneno ya kinywa chako. Hakuna kilichoumbwa pasipo neno. Mbingu na nchi zilifanyika kwa neno. Anasema hapo mwanzo kulikuwa na giza na utupu na ukiwa. Ndipo Roho wa Bwana akatulia juu ya vilindi vya uso wa maji. Akasema iwe nuru, akasema iwe, akasema iwe. Sasa wewe ndugu yangu unajisemea nini? Sema kile unatamani Mungu afanye. Sema kile Mungu unatamani afanye kwa watoto wako. Tamka wewe mwenyewe, wewe ndio wa kusema iwe nuru mahali palipo na giza. Tamka wewe mwenyewe kwa watoto wako, wewe ndio na wa kutamka kwamba watoto wangu watakuwa vichwa na wala sio mkia. Lichukue neno la Mungu, mwambie Mungu neno lako linasema hivi, kwa sababu umesema unaliangalia neno lako ili upate kulitimiza. Neno lako umeniambia watoto wangu watakuwa vichwa. Tamka wewe mwenyewe, hata kama amekuja na matokeo hayaridhishi, lakini kwa kinywa chako tamka, geuza ambayo unayaona kwa macho kwenye ulimwengu wa roho, yafate, yatamke na ukanene kile ambacho Mungu unatamani akifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema uharibifu na mauti umesema. Wamekusemea vitu gani? Unajua nini ambacho adui amesema? Unajua adui nini amepanga? Unajua adui nini amekusudia ndani ya mwaka huu, juu ya watoto wako, juu ya ndoa yako, juu ya biashara yako, juu ya afya yako, juu ya uchumi wako? Unajua ni kitu gani ambacho kimezungumzwa? Kwa hiyo ni heri ukawa mtu wa kujitamkia wewe mwenyewe, usisubirie mtu mwingine akakutamkia. Na mtu mwingine akikutamkia, mimi siwezi kujua ukubwa wa ndoto ulizo nazo, siwezi kujua ukubwa na maono ulio nayo, siwezi kujua. Hata ukienda kwa mtume akutamkie, mtume sio mwenye wazo, sio aliyepewa hilo kusudi, sio aliyeingiziwa hilo wazo ndani yake. Kwa hiyo mtu hawezi kujua. Wenda unataka kujenga gorofa, mimi nikakutamkie nyumba ya kawaida, nikakubarikie kwa baraka za kawaida. Ni kweli wachungaji wamewekwa kutubariki ili kulikalisha jina la Yesu juu yetu. Ni kweli, ni kweli wanatutamkia baraka ili jina la Yesu likae juu yetu, lakini sio utabiriwe. Wa kujitabiria wa kwanza ni wewe. Ni wewe wa kwanza wa kujitabiria. Hata ukienda kwa nabii akakutabiria, akutabiria ikiwa unajua kwamba mimi nataka kitu gani. Nini mimi nataka? Kile unachokitaka ndio unachokiunda. Wewe ndio unayetamka. Wewe ndio mwenye maono hayo ulio nayo. Hakuna mwingine ambaye anaweza kukutimizia hayo maono zaidi ya kwako wewe mwenyewe. Mwezi wa saba umekusudia Mungu afanye kitu gani? Unatamani Mungu akufanyie nini mwezi wa saba? Ninakupa homework sasa. Anza kujinenea mwenyewe, kitamke kile ambacho Mungu unataka akifanye. Afya njema, mama uzima, biashara kuinuka, maongezeko kwenye huduma yako, jina lako likaimarike. Tamka wewe mwenyewe kwa maneno ya kinywa chako. Haleluya, haleluya. Nimeona nikukumbushe haya kwa sababu mara nyingi huwa tunaona tu tuende tu kawaida. Hapana, ni mwezi umeisha, mshukuru Mungu, ni siku ya mwisho ndio kumshukuru Mungu. Lakini Mungu akikupa neema, hata kama ni ya kukesha, ikigonga saa 6, kaa hapo, mshukuru Mungu, semesha saa 6 ile, uambie mwezi wa saba nini unataka, nini kifanyike. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nasema mbingu, Nasema sikiliza, sikilizeni enyi mbingu nami nitanena. Kwa hiyo kumbe natakiwa ninene na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Haleluya. Kwamba mpaka maneno ya kinywa changu mimi nitamke. Kwa hiyo najinenea nini mtu wa Mungu? Nimeona nikukumbushe haya ili uweze kuwa mtu wa kwanza wa kujinenea. Kuna wengine wanaenda kwenye madhabahu za giza ili watamke. Wanaenda kwenye madhabahu za giza, wanatutamkia, wanatamka mabaya. Kwa hiyo nikusii wewe uwe wa kwanza wa kujitamkia yaliyo mema. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa ili kusaidie kuona nini ninachokizungumza. Ezekiel 21, Ezekiel 21, Ezekiel 21 anasema, Ezekiel 21 mstari wa 21 anasema, maana mfalme wa Babeli amesimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga kutikisa mishale huku na huku, akitazama terafi akauliza maini. Na katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu. Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu. Katika mkono wa kuume alikuwa na kura ya biashara yako, alikuwa na kura ya watoto wako, alikuwa na kura ya ndoa yako, alikuwa na kura ya jina lako.
Akiuliza maini, akiutazama uganga, anazungumza kwenye mkono wake, anakula na nini, ana jina na nini, ana ndoa na nini, ana watoto, ana nini, ana biashara. Nikukumbushe mtu wa Mungu, jitamkie wewe mwenyewe. Kuna wengine leo wanakuwa kwenye madhabahu za giza, wakisema, wakiroga, wakifanya mazindiko, tengeneza uharibifu juu ya maisha yetu. Nikuombe mtu wa Mungu, usiache kujinenea, usiache kujitabiria, usiache kuzungumza. Zungumza. Wakambi ya giza wanatushinda kwa sababu wao ni hodari katika kuzungumza, lakini sisi tunakuwa wavivu katika kuzungumza. Kila kitu kilifanyika kwa neno, na maneno ya kinywa chako yawe ya kwanza kujitengenezea maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa milele, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa namna ambavyo Mungu unatupenda, umetuchunga kwa mkono wako wa kuume. Tunakushukuru Bwana. Asante kwa kutulindia watoto. Asante kwa kutupa neema kuishi kwa amani kwenye ndoa. Asante kwa kutulinda tulipotoka na tulipoingia. Bwana Yesu, tunatamka uzima na amani katika mwezi wa saba tunaoendea. Tuna hakika Mungu tumepata kibali na neema mbele za uso wako, na wewe Mungu utakwenda pamoja na sisi kama ulivyomwambia Koreshi kwamba utatangulia mbele yake na kupasawazisha mahali palipo paruza. Ndivyo Mungu tunakusihi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ukatangulia mbele yetu e Bwana kwa mwezi wa saba, ukatuonyeshe njia tutakayoiendea, ukatufundishe njia zako na kweli yako e Bwana. Tunakataa misiba, tunakataa magonjwa, tunakataa hasara, tunakataa uharibifu. Tunainua uweza wako utuongoze, tunainua baraka zako zikatuonekanie, ukatuongoze mfalme amani. Batilia neema yako iwe pamoja na sisi katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Tunaamuru maongezeko kwenye biashara, tunaamuru uzima kwa damu ya Yesu. Kila kilichoinuka kinyume na kusudi la Bwana tunakishusha kwa damu ya Yesu. Tunainua baraka, tunainua afya njema, tunainua kushinda, tunainua amani kwenye nyumba zetu, tunainua wateja wengi kwenye biashara zetu kwa damu na kwa jina la Yesu. Sante Bwana Yesu kwa sababu utakuwa pamoja na sisi. Sante kwa neema ya mwezi wa sita uliokuwa pamoja nasi. Asante kwa baraka ambazo naenda kutumiminia kwa mwezi wa saba. Neema yako, maana Paulo anasema hivi nilivyo ni kwa sababu ya ile neema iliyokuwa juu yangu. Tunaomba neema yako iende pamoja na sisi ndani ya mwezi wa saba. Msikilizaji wangu, nikutakie masaa machache yaliyobaki kumaliza mwezi wa sita, ukaingie mwezi wa saba kwa amani na furaha, na Yesu Kristo akutunze na kawe ngao na nuru ya maisha yako. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.